Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amesema kuwa ugonjwa wa kifua kikuu unaendelea kuleta changamoto kubwa ya afya ya umma licha ya juhudi za pamoja na maendeleo makubwa ya kuutokomeza. Akizungumza katika uwanja wa Kimorori katika kaunti ya Murang'a wakati wa kuadhimisha siku ya kifua kikuu duniani, Nakhumicha alisema kuwa serikali ilizindua mpango wa miaka 5 wa kupambana na ugonjwa huo. Mpango huo unahusisha wahudumu wa afya ya jamii CHP ili kuhakikisha kuwa huduma za TB zinapatikana na Wakenya wote wanaweza kumudu matibabu. Waziri huyo alibainisha kuwa ugonjwa wa kifua kikuu umesaliwa kuwa chanzo kikuu cha magonjwa na vifo nchini na kwamba Kenya ni miongoni mwa nchi 30 ambazo zinakumbwa na mzigo wa TB kote duniani.
Asante, asante sana.
As a county, we must attack poverty, even as we talk about intervening TB as a health issue. So what are the programs that we are doing to attack poverty? Number one, TB as a public health issue.
This, we should not just treat them as statistics. It should be a reminder to ourselves and to everyone here that we have to do something about TB. But I'm happy to note that over the years as a country, we have made progress. We have noted a decline in the cases, and so far, Kenya remains among the high burden countries